Unaweza keti. Okay. Askofu wetu Bishop Kariuki na viongozi wote wa kanisa la African Independent Pentecostal Church, wamama ambao wametukaribisha, viongozi wenzangu wa kisiasa, wa biashara, ndugu na dada Muriega, namsalamia kupitia kwa Mwenyezi Mungu, hamjambo. Asante sana. Mimi nimesikiza viongozi wetu vizuri, lakini kwanza Bishop, heko iende kwako na waumini wote, kwa sababu mumetuingiza kwa kanisa hii kwa njia ya heshima, kwa shangwe, kwa furaha, na sasa roho zetu zimetulia. Na tutafanya kazi na wewe na kanisa. Jambo langu la pili, kwa sababu nataka tutoe pesa. Nego kanetigo. Neno langu la pili ni kwamba tukiwa hapa tunakuja kwa sababu kuna heshima kubwa sana sana ambayo mtoto wa hapa, the third president of the Republic of Kenya, aliweka kwa taifa la Kenya, Mzee Mwai Kibaki. Huyu alikuwa shujaa wa Kenya. Alikuwa shujaa kwa bara la Afrika. Na alikuwa shujaa hata kwa mambo ya ulimwengu. Na wengine mtasema ni kwa nini nasema hivyo? Wacha tu nitaje mawili matatu. Kwanza, Mzee Mwai Kibaki alikuwa anaheshimu sana institutions. He believed in building and nurturing institutions so that they can serve the people of Kenya. Mzee Mwai Kibaki believed in the rule of law. Hakuwa mtu wa kutaka mambo ya mkato mkato. Mwai Kibaki was somebody who believed in the rule of the law. Mwai Kibaki, katika his desire, kwa nia yake ya kuhakikisha kwamba civil service inakuwa sawa, Mheshimiwa Mwai Kibaki alianzisha kile wanaita performance contracting kwa serikali, na bado inaendelea mpaka sasa. Na katika United Nations na World Bank, Mheshimiwa Mwai Kibaki alipata tuzo of introducing the most innovative and efficient way of propelling a public service to do good work globally. Ulimwengu mzima, Mwai Kibaki akapata hiyo tuzo kwa niaba ya Kenya. Mpaka wa sasa performance contracting inaendelea. Lakini nilikuwa naambia ndugu yangu Kimani Ichung'wah, there's one place where we have failed Mwai Kibaki. Because when he started performance contracting, Waamerika walikuja wakapima his style, his approach, and the Americans went and the American Congress ikapitisha sheria ya performance contracting, na yule mwanzilishi wa Kenya, Mwai Kibaki, we have not yet passed the law on performance contracting. Can you imagine? America has come, taken it from here. They have now a law and legislation by the Congress. I will give you the full law, and we in Kenya have not completed the law and legislation on performance contracting. We owe him a debt tulipe for posterity. Mzee Mwai Kibaki alikuwa akisema obey the law, fuata sheria, tii sheria, obey the law. If a nation does not obey the law, then you have no nation. Kama taifa haifuati sheria, haifuati katiba, haitii sheria, haitii katiba, hiyo taifa itaangamia. Na tunaona mataifa mengi majirani yetu huku na pale, wale ambao wamejaribu kwenda kwa njia ya mkato, kuna shida nyingi. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa kwa hii kanisa kwamba let us honor that mzee by doing what is right. And what is right is to unite the people, tuachane na ukabila, tuachane na vurugu. Let us be focused. Nimesikia viongozi wenu wakisema, Kimani amesema, Senator amesema na wengine. Kuna siku moja, kwa sababu nilijua mzee Kibaki pia na chief of staff wake alikuwa anaitwa Muthaura, head of public service. Sasa alikuwa anatueleza wakati moja kwamba watu walikuwa wanalalamika kwamba headline za magazeti zimezidi, zinaleta shida. Kibaki akatuma officers wake akasema, endo kalete magazeti ya wiki nzima. Akasema hii ilikuwa Monday, soma headline. Hii ilikuwa Tuesday, soma. Hii ilikuwa Wednesday, soma. Hii ilikuwa Thursday, soma. Sasa hiyo headline zinabadilika kila siku. Kwa hivyo wewe ikiwa unataka ufanye kazi, wacha kuangalia headlines. Ukiangalia headline hautafanya kazi. Focus. Kwa sababu headline inabadilika kila siku. Ile ya jana watu wanasahau, wanaangalia headline ya leo. Ya leo watasahau kesho, wataangalia headline hiyo ingine. So let us just know that the headline that does not change is the unity and the development of all Kenyans. Hiyo ndio haibadiliki, na hiyo ndio tutalenga. That is our North Star so that we can unite the country. Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than 10 in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you, when you have an opportunity of this nature and you are working with a president who has a lot of faith in the people of this region, msitupe hiyo nafasi. Take it seriously. Work with him. Work with other Kenyans. Na hapo ndio sisi tunasimamia. Mimi nataka niwaambie tumesikiza the projects. Mheshimiwa, you have touched on very many things, water, will work. Hata hiyo stadium tutarudi. Na ni kweli nilikuwa hata na safari nyingine nilikuwa nimeambia leader of majority, lakini president akasema no, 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 I want you to go to Nyeri Othaya with Kimani Ichung'wah on my behalf. Kwa hivyo ningeenda leo, nimeahirisha nitoke kesho, because it was so important that we honor the commitment. Na ndio kwa sababu tuko hapa to give you the support. We want your tea to give you the best results in terms of price, coffee, dairy and all other products, macadamia. Hapo ndio kuna nguvu. Heshima ya mtu ni uwezo wa huyo mtu kulipia mtoto wake fees, kumnunulia nguo, kumpatia chakula kwa meza, kuwa na paa juu ya kichwa chake. That is where the dignity is. Wale vijana wanasema mwanaume ni wallet. Si namna hiyo? Nini? Sio hadithi. Mwanaume ni wallet. Sasa jukumu la taifa hili ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanakuwa wangwana kwa sababu wana wallet ambayo ina kitu ndani. Wamama wana handbag ambayo ina kitu ndani. Na hiyo itakuja ikiwa tutashikana na tufanye kazi pamoja. Na tushikilie vijana wetu. Ndugu yetu hapa alisema kwamba tunataka tulenge vijana. The truth is we have no option. We have no option as a country. Kwa sababu idadi ya wengi katika Kenya 70% ni watu wa miaka 35 kuja chini. Kwa hivyo mipangilio yote ya kiserikali ambayo tunataka tufanye lazima ilenge pale so that we can move forward. And msiogope. Sisi ni Wakenya. We are here. We are moving forward. For now, a president has never come from Western Kenya. For now. Tomorrow it will be a different thing. But we live in this country. We work in this country. We grow in this country. And we also defend this country. So it cannot be that you only defend if you think there's a particular position from your region. We have a constitution that gives everybody a cycle. Every 5 years we have elections. And then somebody else comes in. So you do not defend because of one position. You do not defend because of two positions. You defend because it is your country and you want everybody in that country to thrive and to grow, and all of us, we grow together. Hapo ndio mimi nataka tukienda mbele, let us work like that. Let us not, tusipotoshwe na mambo mengi, na siasa hii. Oh, hii nini, huyu nini, oh. You people, hii hadithi majority leader amepeana. I was there. We were witnessing. Hiyo debate ametaja. We were there. And we are saying, let this process go. Commitments had been made. Let Mheshimiwa Ruto and the team go through that commitment. So let us honor what we agreed. Tusiwe watu wa kujaribu kuharibu taifa. Whether it is me on the border of Uganda, or whether it is somebody on the border of Somalia, or whether it is somebody on the border of Tanzania, or anywhere, let us all build our country pamoja. Na hapa Mheshimiwa Ruto anajua agriculture is key. The Minister for Agriculture is from here. Rafiki yangu Mutahi Kagwe. Ukipima hata hiyo mambo ya fedha na nini, Juzi, the president also made Nderitu the chairman of Central Bank. Eh? KRA hapa chairman wa governor wa Central Bank Thugge, tena rafiki yangu tulisoma naye huko. So there are issues. There are issues. Please, wacha tushikane kabisa tuende mbele. And I can tell you that the president has got a lot of faith in the people of this region and indeed in all Kenyans. Na mimi kuna kazi zingine hata ukinipatia nitatoroka. Kama hii ya majority leader. This man kupambana na wanasiasa sijui how many are they? 349 is not a joke. Trying to manage the politics of this country, opposition plus those in government. It's not easy. Mimi nilikuwa party leader wa ANC na hata niko na hapa na MCA hapa, lakini nikasema because we want unity, ANC has merged with UDA. We are now one. We are now one. Do you think mimi ni Mogoroki to merge? It is easy to think nitatoa mtu, oh, utamtoa hata hapa kwa boma ya mzee Kibaki nikizungumza. In 2005 watu walifanya campaign ya ndizi na chungwa, wakapambana, wakafanya hiyo yote, ikakuwa kelele kila taifa, kila pembe ya taifa. Eh? Kibaki wakati huo akapoteza kura ya referendum. Watu wakasema, oh, sasa Kibaki amekwisha, serikali imefanya nini? Imekwisha. Sasa huyu sasa hastahili kuongoza. Walisahau hiyo ilikuwa karibu half time tu. Wakati tulirudi kwa kura ya 2010, sasa wale walikuwa wanasherekea ile mambo ya referendum, mimi nikiwemo wakati huo. Tukifika kwa kura main election, wale walikuwa nafikiri ati Kibaki hatashinda, they were shocked. The results of the referendum were very different from the results of the election. Nilisikia ndugu yangu hapa akisema andu wa Tharaka Nithi, ama nilikuwa nafikiri sikuwa nasikia. Nilikuwa nasikia kabisa ile kura ambayo ilitoka kule wakati ule ikawekwa pale. Sasa akanidanganya akasema ati tulikuwa tunasema tunakujua Musalia. Nilikuwa nasikiza tu nasema ona huyu anafikiri sielewi. Sasa muliona ile mambo ilitokea ikakuwa tofauti kabisa. Na Kibaki akafanya nini? Akashinda. Lakini baada ya kushinda Kibaki akasema kweli nimeshinda, lakini nimeona pahali tunaenda, it must be more than just the outcome of the ballot. There is unfinished business for the government of Kenya and the people of Kenya. Kibaki akaunda serikali ya Grand Coalition kwa sababu alijua kuna mambo kadhaa ambayo hata ingawa ameshinda election, tusipokuwa kwa Grand Coalition hatutatekeleza. And it is after the Grand Coalition that Kenya got a new constitution. Tunaelewa kabisa. So Kibaki knew that sometimes you have to go beyond the ballot to bring the people of Kenya together. And this is why President Ruto has also sent a message that it was not just about the victor and the vanquished. It was also about other things that we must do. Na ndio kwa sababu broad-based government iko. Kwa sababu kurekebisha uchumi sasa hatuwezi rekebisha ikiwa tutafata tu mambo ya ballot. We must pull together. Sasa kuna sheria ya budget kule bungeni. Hatutaki kuona yale yalikuwa ya Juni mwaka ule, kwa sababu yalituumiza sisi sote kwa njia tofauti. Na hata sasa tunataka broad based ndio tupitishe mikakati na programs za government kwa budget, ndio tuende mbele. Yale tunauliza ya maji na nini tuwe nayo na tusonge mbele. Kwa hivyo labda nimeongea sana kwa sababu nilikuwa na hamu sana kukuja hapa. Mimi siri moja ambayo nitamwambia ni kwamba, niseme ama niwache? Niseme ama niwache? Sasa hapa Othaya, wakati nilikuwa nafanya ndoa yangu, yule alinisimamia ni kijana kutoka hapa Othaya. Huyu anamjua. Rafiki yangu kutoka utotoni anaitwa Ohome. Baba yake alikuwa rafiki sana na Mzee Kibaki. Hata nilikuja kwa mazishi yake kwa kanisa. Sijui hiyo milima iko pande huu ama hapa, eh? Tulikuja hapo kwa hiyo mazishi. Lakini siri ambayo nataka niwaeleze kushinda hiyo ni kwamba mwaka wa 1982, wakati wa heka heka ya serikali attempted coup attempt, mimi sikuwa kwa mpango ya kupindua serikali, lakini nilipatikana humo ndani. Sasa wakati huo nikapelekwa, nililala kwa cell hata mimi karibu mawiki 3, tukizungushwa kutoka cell na cell na cell na cell namna hiyo. Lakini la muhimu, wakati mambo ilikuwa moto kabisa na singeweza kuingia nyumbani, nilienda mafichoni. Yule alinificha ni babake yule kijana ambayo nasema ni Wahome, walinificha kwa nyumba yao ili ni, ingawa nilishikwa baadaye, lakini walinificha pale kwa muda. So I sought refuge in the home of people of Othaya. So I have a special bond. Ndio kwa sababu nasema ukisema Othaya, hata kama ningekuwa na safari nafunga kidogo nakuja, because there's a special bond. Na Mzee Kibaki alifika paka Mululu, pahali mimi nilizaliwa, akatujengea mashule pia, akifanya harambee akiwa kwa serikali na mzee wangu. So I'm here kurudisha mkono na ninaenda kumwera mutimake munyite serikali muinyite nimuraigwa. Haya, nimewaambia sasa. Kwa sababu ya masaa ili tumalize haraka, Bishop, tuko tayari tufanye harambee.
Na tumejipanga. Nianze mara moja ama namna gani? Haya, tuendelee. Sasa tuko na mfuko pale tutapeana. Huo mfuko una shilingi milioni 2 za Mheshimiwa William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Huo mfuko una shilingi milioni 1 ya Deputy President Kindiki Kithure. Huo mfuko una shilingi 500,000 kutoka kwa Musalia Mudavadi alias Macharia. Wakati nilikuwa nafanya campaign hapa waliniita Macharia. Yaani mimi ni mtu wa kutafuta. Haya, na mimi nitazidi kutafuta marafiki. Kwa hiyo mfuko kuna shilingi 500,000 kutoka kwa leader of majority. Alafu kuna wenzetu wanataka watangaze ama mheshimiwa atatangaza hapa. Sawa. Okay. Hata hiyo tumia.
Asante sana. Mimi nakuja kusindikisha rafiki yetu hapa.